Karibu Tuzo Online.
Kuna timu za kimataifa na kuna timu za vichochoroni.
Na mnakwenda kuwafundisha kuanzia mchezo wa Jumapili.
Jinsi ya kucheza tunawaambia jinsi ya kufunga watu kimataifa. Maana wao wanaona wanajichezea tu.
Bwana Tunda bwana imetoka Tunda imetoka orodha ya ligi bora duniani na ligi ya Tanzania umeona imepata nafasi kubwa mpaka nafasi ya 5. Wewe ni mdau na mwanamichezo na shabiki wa klabu ya Simba. Yes. Unafikiri ni kwa namna gani tunastahili kuwa kwenye nafasi tuliyopo mpaka sasa?
Ni ligi ambayo sasa hivi ina ushindani, ni ligi ambayo wanakuja ma international player wengi kuja kucheza kwenye ligi yetu, ni ligi ambayo inafikia kupewa thamani. Kwa hiyo nafasi ya 5 naona ni bado angetushusha kidogo kwenye nafasi ya 4 3 huko sio mbaya.
Bwana, tunaona klabu ya Simba mmepoteza shabiki na mwanachama mwenzenu.
Nani?
Diamond yuko Yanga.
Sizungumzie mtu, sio shabiki.
Tunda
Taka kwenye ile jina alichukua naichukua mimi kuanzia leo. TUNDAMAN yake Simba. Maana sisi shabiki wa Simba.
Kwa unachukua jina la Simba.
Ajite Yanga.
Sasa hivi ajite Yanga.
Si Yanga. Ajite Yanga.
Kwa sasa hivi Tunda kwa TUNDAMAN ndo Simba mwenyewe.
Ajite Utopolo. Simba. Ona Saido amenipa jezi leo.
Nyama. Oji.
Hii ya leo hii ujue ina jasho hii. Nasikia ina jasho hii.
Bado mbichi, bado mbichi, bado mbichi.
Tunda tumzungumzie Pepe Ousmane Sakho.
Bado mbichi.
Anafunga bao ambalo aliwahi kufunga ASEC Mimosas, likaenda kuwa bao bora barani Afrika. Kwako unalizungumzaje bao la Pepe Ousmane Sakho?
Ni bao zuri, ni bao ambalo mchezaji wa Simba hastahili kufunga goli kama lile. Mimi nakwambia ukitafuta kuna mtu alipiga tik-taka Utopolo kule, nusu kuvunjika kiuno na goli alikosa. Kwa point kubwa ni kwamba watu aliacha nyonga.
Aliacha nyonga.
Kwa point kubwa ni kwamba Simba ina wachezaji ambao ni standard ya kucheza ligi yoyote ile. Au sio bwana? Kwa hiyo ni mtu kama Sakho, mechi iliyopita alitolewa kama Hindi, leo kocha akamwambia haya wewe si remind nione. Na kweli ameonyesha. Mtu kama Chama alikuwa alitolewa dakika 34, sijui aliumia au hajaumia, lakini leo ameprove wrong watu wote ambao walikuwa so kocha tu hadi mashabiki wa Utopolo pia leo wameona kama Chama ni mtu fulani hivi hatari, au sio bwana? Kwa point kubwa nilipenda Baleke, mchezaji mmoja mzuri, fighter, ana msumbufu, mabeki relax muda wote kwenye mpira na touch. Simba sasa hivi yani nafikiri kavi chache tu nampa mtu 4 pale. Dabi sasa hivi itakuwa haichezeki dabi. Maana mtu anachukua 4 5.
Tuzungumzie kuhusiana na hiyo jezi ya Saido aliyokupa.
Yes.
Ahmed Ally alisema kwamba Saido ndio usajili bora kwenye dirisha hili dogo kuliko usajili wote kwenye timu zote za ligi kuu.
So Saido tu, Simba mfanya usajili bora kuliko timu nyingine yoyote. Akisema Saido peke yake alikuwa na fedha. Simba imesajili hiyo usajili. Kama Sawadogo ni mchezaji ambaye ana mwili mkubwa lakini control 100, au sio bwana? Kwa hiyo ni tumesajili vizuri, tumesajili kutokana na maeneo ambayo sisi tunataka kuyaisajili. Kwa mtu kama Sawadogo mzuri, mtu kama Baleke. Wewe niambie, sio kama Baleke. Ana mechi sio 4 sio 3 ana goli ngapi? Anatuonesha kwamba sisi mimi ni striker. Na sisi tuko striker kama yule. Mtu kama Saido anacheza namba zote, anacheza, anakuja kukaba, anashambulia, anafanyaje, anafanya. Ni sisi tumesajili wachezaji ambao wanastahili kuchezea Simba.
Baleke amefunga goli mbili kwenye goli mbili kwenye michezo miwili. Mitaa ya Jangwani kuna mtu anaitwa Musonda amefunga goli mbili kwenye mchezo mmoja. Watu wanasema kwamba Musonda ni bora kuliko Baleke.
Sasa kufunga